Kwa jina naitwa Abdul Malik Hamis, ni daktari kutoka katika kampuni ya Farmbase Limited. Kama ilivyo kawaida yetu, tunataka wafugaji waweze kunufaika na ujio wetu wa katika maonyesho haya ya 2023 katika viwanja hivi vya Nane Nane Morogoro. Kama mnavyojua ndugu wafugaji, Farmbase ni kampuni ambayo ina kiwanda chake cha kutengeneza dawa za kuogesha mifugo kwa ajili ya kupambana na wadudu wasumbufu kwenye mifugo kama kupe, viroboto, chawa, utitiri na mbung'o ambao wanaeneza ndorobo. Kwa hiyo Farmbase tunazo takriban dawa aina kama 7 za kuogesha, na dawa zetu zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna dawa za kuchanganya na maji zinafanyiwa dilution, lakini kuna na dawa ambazo ziko tayari kwa matumizi, uhitaji kuchanganya na maji. Kwa hiyo leo ningependa ndugu wafugaji mnaonitizama ambao mko katika mkoa wa Morogoro na nje ya Morogoro, ukija kwenye banda letu la maonyesho hapa Nane Nane Morogoro, utaweza kunufaika zaidi na kupata elimu juu ya hizi dawa za kupambana na wadudu sugu wanaosumbua mifugo. Lakini kwa ufupi leo niwapitishe katika haya makundi yetu mawili. Tunazo dawa za kuchanganya na maji ambayo ni Paranex, tunayo Ecotix, tunayo Paratop na tunayo Tiktik. Hizi na dawa ambazo zinapambana na kupe. Na kwa nini Farmbase imekuja na dawa zote hizi nyingi? Sababu ni moja tu, ndugu mfugaji, lazima ujue kwamba hizi hawa wadudu hasa kupe, viroboto wana uwezo wa kutengeneza usugu kulingana na matumizi ya dawa kwa muda mrefu, matumizi mabaya ya dawa. Kwa hivyo tunawashauri wafugaji awe ana utaratibu wa kuzibadilisha hizi dawa kulingana na kiambata kilichomo humu ndani. Kwa hiyo anaweza akatumia akafanya mabadiliko ya kila baada ya miezi 6, baada ya miezi 5, baada ya mwaka, kulingana na maeneo anayokaa. Lakini leo tutazungumza zaidi hasa kwenye hizi dawa ambazo hazihitaji kuchanganywa na maji, na dawa yenyewe ni Drop On. Drop On hii ni dawa ambayo haihitaji kuchanganywa na maji. Hii ni dawa ambayo iko tayari kwa matumizi. Lakini pia tunayo Ecotix Pour On. Ecotix Pour On. Hizi ni dawa za aina moja lakini zina viambata tofauti. Hii Drop On ina Deltamethrin, hii ina Cypermethrin, high CC Cypermethrin. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo uhitaji vifaa, kwa mfano kama bomba. Hizi dawa nyingine za kufanyia dilution unahitaji bomba la kupuliza dawa, unahitaji maji au unahitaji josho. Lakini kwa dawa hizi basi we ni kumweka mnyama katika sehemu iliyotulia na kuanza kufanyia application au kuanza kumwekea mgongoni, na tutakuja kuangalia namna ya kutumia. Lakini hii Drop On, watu sana wanasumbuliwa na mbung'o. Hii ni dawa ambayo Deltamethrin ni dawa ambayo ina ufanisi mkubwa kwenye hawa nzi wa jamii ya nzi wakubwa kama mbung'o na nzi wadogo wadogo wanaosumbua mifugo na wanaong'ata, hasa kwa wafugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo tumia Drop On kwa ajili ya kupambana na hao nzi. Lakini pia Ecotix ina ufanisi mkubwa pia kwenye kupe, chawa na wadudu wengine wanaosumbua mifugo. Lakini Drop On pia na yenyewe ina uwezo mkubwa kupambana na kupe na kupe sugu. Na matumizi yake hizi dawa zinafanana. Matumizi yake zinafanana. Hizi dawa kwa sababu hazihitaji kufanyiwa dilution, kwa hiyo unaweka kwa mnyama kulingana na uzito wa mnyama, na ni cc moja ya dawa kwa uzito wa kilo 10 za mnyama. Kwa hiyo kama ng'ombe ana kilo 100, basi wewe utatumia cc 10, na unamwekea mnyama kutoka kwenye katikati ya masikio au katikati ya pembe mbili pale kwenye kisogo chake na kwenda kwenye utu, kupitia kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye shina lake la mkia. Kwa hiyo hii dawa unasema ni oil base, ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa mafuta. Kwa hiyo ina uwezo wa kusambaa yenyewe taratibu taratibu. Kwa hiyo kwa sababu ina uwezo wa kusambaa taratibu taratibu, na pia kwa sababu imetengenezwa kwa mfumo wa mafuta, haiwezi kuondolewa kirahisi na yale maji ya mvua au maji ya aina yoyote. Kwa hivyo ina uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye mwili wa mnyama, na ina uwezo wa kukupa mfugaji kipindi kirefu cha kurudia, takriban siku 14 mpaka siku 28, itategemea na kipindi. Lakini katika kipindi cha mvua hii dawa unaweza kurudia kila baada Ya siku 14, wiki 2. Katika kipindi cha kiangazi unaweza ukarudia kwa siku 28, kwa hiyo kila mwezi mara moja. Kwa hiyo tumezoea kwamba kwa wafugaji ambao wanatumia hizi dawa za kufanyia dilution kama Paranex, Paratop, Tik Tik. Kwa mfano umewapeleka ng'ombe wako kwenye josho, umetoka kwenye josho, mvua imenyesha. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya dawa kuondolewa na maji ya mvua baada ya kumaliza kuogesha. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji kipindi cha mvua watumie hizi dawa ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa mafuta ambazo haziwezi kuondolewa kirahisi na maji ya mvua. Kwa hiyo ni muhimu wakazingatia wafugaji kwa kuweza kupambana na wadudu hawa kama kupe na nzi wanaosumbua hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha katika mabanda yetu haya ya Nane Nane.